Wakaanza kuulizana, kwani tulikuwa tuache hapa tukufe? Mpaka miili yao ilipotosha, ama Mungu alipoona miili yao imefika kiwango ya kubeba Roho Mtakatifu, akaachiliwa kule Pentekosto. Na maandiko inasema wote waliokuwa katika hiyo nyumba wakaongea na lugha mpya. Wote waliokuwa katika hiyo nyumba walipokutwa na ile miale ya moto wakaongea na lugha mpya. Kanisa ya Roho ikaanzia hapo. Yesu alipotokea kaburi, kanisa ya Roho hapo ndipo ilianzia. Kanisa ambayo Petro alikuwa ameambiwa haitawahi tikisika. Hiyo iko na hiyo agano, haitawahi. Ukipokea Roho Mtakatifu na umchunge ndani yako vizuri, uwe na Yesu na umchunge na umtii Mungu na umheshimu, hautikisiki. Hata yakuja maga. Mimi niko na furaha nikitoa ushuhuda wangu nikisema ya kwamba nina furaha sababu Mungu amenitoa mbali na akaona ni vyema finally nijaze na Roho wake. Na hii kanisa nimekuambia ya Roho ndio inangojewa kule. Tena nipa jua hiyo. Hiyo kanisa ndio inangojewa kule. Ndio sababu unasikiaga hapa mara mingi nikikosa mtu jaji ninaanza kuuliza ako wapi, ako wapi, ako wapi. Hapa umesikia wachungaji fulani ama watu fulani wakisema fulani aliishaga. Si ati aliisha mwilini, mwilini anaonekana na huko akizurura na kila mahali. Aliisha aje? Alitoka kwa roho akaingia kwa kiroho. Finally ndio hiyo kwa dini yake inafika mwisho. Anakuwa duniani lakini spiritually he or she is dead. So hakuna uzima wa milele. Siwaambie ndipo wako chunga hiyo mambo. Msalimie mwambie chunga hiyo mambo. Bwana Yesu asifiwe sana. Mimi nakuanga na furaha sana kwa kujua hivyo. Na ngoja nikwambie, kuokoka ni kuzuri, lakini kuokoka ni kama kuitwa. Yesu akasema nimeita wewe. Ni wakaokoka. Lakini akasema few inside those people, few are chosen. Because wengi wameokoka lakini hawana roho. Kuwa na roho sio jambo la micheko, na kudumisha huyo roho. Ndio sababu Mungu akasema nimeita wengi, wachache ndio wateule. Wale walio na roho huwa ni wachache sana. Hata hii kanisa tunapozidi kuendelea utazidi kujijua uko ndani ya roho ama bado. Unajua kuna watu wameitoa ushuhuda wakisema not right, bado tuna hii safari usiendewe tena ni yako. Bwana asifiwe. This is your journey. This is my journey. My wife has got her own journey. Tu akienda kwa bafu na aoge na avae nguo smart, masuti, ama mama avae nguo smart kabisa. Ako Nairobi Githurai, lakini anataka kwenda Eldoret ama anataka kwenda Kisumu. Hata kama ni msafi namna gani na ako na kiatu kirefu kizuri aje na nguo mzuri aje na kibeti mzuri aje, bila fare atafika. This is why kuwa ndani ya roho ni kuzuri na kukwamilia kanisani ya roho ni kuzuri. Why? Wengi duniani wameoga, wako smart but without fear. Fear is the holy. Na Mungu akasema afadhali ucheze na yeye Yesu, lakini usicheze na roho. Roho ndiye fear ya there. Kwa hivyo the moment hauko ndani ya kanisa ya roho, ukiwa hii dunia hujakonektiwa na roho, hujafunzwa kuomba na lugha ya mbinguni, hujafunzwa kujua kipawa yako ni gani Mungu aliyokuleta ufanye nayo kazi hapa duniani ama umfurahishe nayo, that means huzai na wima siku itafika mtu akutane na moto wa milele. Bwana Yesu asiwaambie neighbor, ulize your neighbor, ulize your neighbor vizuri sana kama anajihisi kama anakuwa ndani ya roho. Muulize hiyo swali tu, muulize. Wewe unasikia kama uko ndani ya roho kabisa? Bwana asifiwe. Na ndio mnaibaga hivyo, mnaiba. Nikumenyerera nguo, nikumenyerera nguo. Menyerera nguo ya wiki. Muhikania agĩũka kore ndĩ harĩrie. Bwana Yesu asifiwe. Kanisa ya roho nayo ukiingia ndani ndipo unaanza kuota ndoto. Ndoto hii tunaendanisha hapa na wewe, inafika mahali inaanza kuota ndoto.
Tunaendanisha tu pole pole ndoto na ndoto. Ukishaanza kuiota, ukishaanza kupokea Roho Mtakatifu, vita inaanziaka hapo sasa. The moment unapiga magoti hapo, unajazwa na Roho, vita hapo ndipo inaanzia. Haleluya! Sababu utaanza kuota ndoto, ukute ya kwamba umejulikana kwa mafuta ya kuhubiri, ujikute hata umeambiwa wewe ni evangelist, wewe ni servant, wewe ni whoever. Hiyo ndoto ndio inaletaga mambo duniani. Hakuna kitu kingine unauzananga na dunia, ni hiyo. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Mungu awabariki sana mnapochunga ndoto zenu. Ndoto ndio itafanya ufike mahali unae. Bila ndoto hata Mungu hana mengi na wewe. Lazima uchunge ndoto, uiangalie na uiombee usiku na mchana. Haleluya. Ninapoenda kwa neno, nataka ujue kuna wakati ulikuwa shule mahali ulifikisha masomo. Haswa wale watu tulikuta 844 na wao. Bwana asifiwe. Kuna wale watu tulikuta hii mambo na ya 844 na wao. Wengi hapa ndio tumepitia. CBC imekuja juzi. Mimi nataka ukumbuke siku moja tukiwa shule ambayo mlikuwa mnasoma, mna mali mlikuwa mlifika kimasomo, mwalimu akaanza kuuliza, when you grow up, what would you like to be? Uki grow up, unakumbuka hiyo mambo shule? Nani hakupitia hiyo nini? When I grow up, mara nyingi ulisema unataka kuwa nini wewe? Bwana Yesu asifiwe. Na haswa kumbuka ukiingia shule, haswa kata ukiwa mdogo kabisa, ukiingia ile nursery, tuseme nursery ndio ilikuwa ya chini kabisa, nursery. Ukiingia shule siku za kwanza ilikuwa tamu sana. Ukiwa na katuro na ile kanyasa, kashati, ulipelekwa siku kadhaa na mama yako nursery, siku kadhaa tu. Finally mkiwa na wengine mkashikana mkashikana, ikafika mahali mama yako akaona mnaweza enda mpaka shule. Nasema nursery. Ulikuwa na kikimbia bio na kale kabagi, si ndio? Unakumbuka kale kabagi? Kato sijui kamewekwa madasi hapo, sijui keki. Si unakumbuka hiyo story ya nursery? Aya. Ukaendaenda, ukaendaenda, kuna mahali inafika katoto hata kama alikuwa na kanapenda shule na kanaamka mapema kaenda. Kuna mahali inafika unasikia katoto kameanza kusema, mami, mimi sitaki kwenda hiyo shule. Anakumbuka akiongea hiyo. Na hata kama wengine waliboziwa walijificha kwa vichaka. Na wakati wewe ulijificha kichakani, mmoja ama mwingine kwa hii kanisa ndio asiende shule. Na kuna wakati watu walikuwa wanasema mwalimu fulani ni mbaya. But kuna wakati unaulizwa when you grow up, wengine walisema pilot, wengine walisema doctor, wengine walisema nini? Mwali na sio wengi walikuwa wanasema pastor. Sio wengi walikuwa wanasema pastor. Pastor inabidi Mungu ajiteuliwe akiwa mbinguni. There, ashuke kutoka huko. Asiposhuka kutoka huko upasta huwezi pendwa. Hallelujah. When I grow up, when I grow up, we kuna hiyo ulikuwa unasema utakuwa, utakuwa, utakuwa. But the moment masomo unaingia standard 1, 2, pale 3, ukiingia pale 4 ndio unakuta mlima umeanzia. Na masomo inapozidi kuwa magumu, unasikia wanafunzi wengine mkiwa shule wameanza hata kuongea wengine vibaya. Wakati imekuwa magumu, mwalimu wa kitu ni wa fulani alikuwa juzi alichapana asubuhi. Masomo hii unasikia watu wamefika mahali pale standard 6, 5, 7 there, hata sio surua. Nani nakumbuka hiyo lugha? Nani nakumbuka hiyo lugha? Okay, when I grow up I would like to be a doctor. I would like to be a pilot. But ile inakupeleka pale inakaa gumu wakati mwingine, mpaka mtu anatoroka kwa shule anapitia kwa sengenge, anaenda kwenye anaiba mapera, anaenda kuzurura, mpaka unakuta mwanafunzi na mwalimu wameanza kukosana kabisa. Walimu wazazi wanaitwa shule, mtoto wako vile. But when I grow up I will like ile njia inapeleka mtu pale, inapokuwa upright inakuwa shida kubwa. Bwana Yesu asifiwe. Na haswa unajua shule kuna watu walikuwa, watoto walikuwa wabaya ama wako na tabia mbaya kuliko wengine, na unapokosa kujichunga wanakuambia twende tukaibe mapera na huko tukaibe nini, kupitia wao unaharibika zaidi.
But sasa hatuko primary, wengine hapa hatuko secondary, isipokuwa wenye wako shule saa hii. Sisi ni wazazi. Muulize hiyo neighbor kama venye alikuwa anatamani kulitimia, muulize hiyo swali. Ulize hiyo neighbor kama kulitimia. Kulitimia. Me, I wanted to be a teacher. Myself, I wanted to be a teacher. Mimi nilikuwa na lengo ya kuwa mwalimu. Hata mambo ilipoenda venye ilienda maishani mwa kwetu nyumbani, ikaenda ikaenda, nikajua kumeenda hivyo. Baada kuna wakati nikuta mchungaji fulani akihubiri mahali. Kafika mahali nikaokoka. Akahubiri Sunday moja kama ya leo. Na akasema kutii Jehova na kumheshimu. Sasa ni kanisani ndio mambo inaongewa. Kutii Jehova na kumheshimu. Sasa hiyo nimeenda course ya welding nimemalizia. Nimeanza kuajiriwa na hapo na hapo. Mchungaji akasema kutii Jehova na kumheshimu na kusikia venye anasema na unatimiza. Kunaweza fanya wewe mfalme na kunaweza fanya utajirike. Kenya hakikuwezekana na huko miaka ambayo imeisha. Unapewa second chance in the church. Leo nikajua hivyo. Na church ukishindwa na kucooperate nayo, it is the most dangerous issue now. Hallelujah. Mimi nitamani kuwa mwalimu. Am I not a teacher now? Am I not teaching a class? Is this not a class? Hallelujah. Mimi sikupenda kwangu kutofika kwenye nilikuwa natarajia kufika. Na mambo ya kidunia na kuwa hivyo duniani na kuwa hivyo katika Kenya na huko nje. But finally, because of God, I'm what I was desiring to be. Kupitia njia za kiroho. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Ulize your neighbor, ungetaka kufika. Muulize your neighbor, ungetaka kufika. Ndumurie na Gĩkũyũ, nĩ ũkwenda gũkinya mũndũ wa Ngai. Haleluya. Even if na huko hukuweza, kuna mambo ilitendeka, boma yenu ikakuwa na mauchawi imetumika, mauganga, maudevil worshiper, haukufika. Kuna another chance spiritually. Now your chance ndio nataka uone ya kwamba shetani hatacheka na wewe kama hutamuelewa. Haleluya. Ndio ufike sasa spiritually, kuna mambo nataka ujue, how are you supposed to cooperate with, unafaa kufanya namna Mungu namna gani, unafaa kuenda na mienendo gani, ndio ufike mahali ambapo unafaa kufika. Bwana Yesu asifiwe.